Ya Kibaha Vijijini. Kwa hapa leo nimekuja kwa tiketi ya mwenyekiti wa chama cha waigizaji. Kwa ajili ya waigizaji tu. Kwa kama kuna waimbaji watanitafuta kwa muda wao, kama wapo wanacheza ngoma za asili wana dance watanitafuta pia kwa muda. Leo nimeitwa hapa kwa tiketi ya kuigiza, si ndio hivyo katibu?
Ndio hivyo hivyo.
Nimefurahi sana kuwaona. Nasema mcheza kwao hutunzwa, na mimi leo niko nyumbani. Asanteni sana, nimeambiwa nijitambulishe na
Stand by.
Director.
Happy?
Happy.
Stand by.
Director.
Action.
Mwanangu,
Unakuwa vitafunio gani leo?
Mwanangu na mimi vitafunio vyovyote nakula mamako. Sina shida mimi.
We Mary.
Be mama.
Fanya haraka bwana ukachukue vitafunio.
Aya mama, namalizia.
Mama basi nyingine wewe unapika chapati. Hivyo kweli.
Chapati za nini mwanangu?
Ya.
Mimi nimechoka sasa, nasema ngano ni sukuma, mtoto wako anafanya nini?
Ni
Hebu kwanza yule mtoto wako kwanza yule jitahidi.
kule nako mbali mwanangu namuonelea huruma kila siku aende zake kule.
Msichana yule atakaolewa atakutia aibu wewe.
Mama za asubuhi.
Salama babangu, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Safi. Wewe Queen?
Mbona mmebana hivyo?
Niambie.
Sasa wewe mtoto ndani analia, wewe umekaa tu hapo. Chai mpaka saizi hata mtoto wenyewe hata uji hujamkorogea, inakuweje sasa?
Ah, huyo naye kazi. Mtume mwanangu.
Mama, mdogo wangu. Mama, mdogo wangu.
Cut kubwa.
Jina matatu naitwa Clement Steven Chuma, jina la sanaa naitwa Dr. Chuma. Mimi ni mwenyekiti wa kundi la Muungano ambalo lipo hapa Kibaha Kongowe. Hatuna muda mrefu lakini tumeshaanza. Tuna wasanii kiasi cha 35 ambao ni sahihi wapo na tunaelekea watajaza fomu kesho au kesho kutwa. Nimefurahi kupokea viongozi wa mkoa ambao wamekuja kwenye kundi letu. Kwa hiyo nafurahi sana kwa sababu maelekezo na namna jinsi ambavyo tumeelekezwa tunaridhika kwamba tukiyafuata sanaa ya Kibaha itainuka. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa ugeni ambao umetufikia.
Kwa majina naitwa Mohamed Suleiman Mdonondo, jina la sanaa wanaitwa MC Mdonondo. Ni mwalimu wa kundi la sanaa Muungano Artist kutokea Kibaha Kongowe, mtaa wa Bamba. Changamoto za kundi zipo kutokana wasanii wote waliojaa hapa, walio wengi ni bado hawajafahamu sanaa inakuwaje. Kwa hiyo napata shida sana kidogo kuwaelewesha, na najitahidi kadiri ya uwezo wangu wapate kushika kwa haraka kile ambacho ninachowaelekeza, lakini pia nashukuru wanajitahidi kwa kiasi fulani, walio wengi wanashika, wananielewa na vile wananisapoti, na nikiangalia viongozi wangu pia bado wananiamini na wananielewa na pia wananisapoti kwa kiasi fulani. Tukizungumzia swala zima la changamoto bado tunazo, hususan swala zima la kutendea kazi na vile vile uchumi wetu uko chini, kwa sababu pia tunaanza kundi halina muda mrefu sana, ndio kwanza lina wiki mbili, bado tunahitaji sapoti ya viongozi na wadau mbalimbali, tushirikiane kwa pamoja ili kuvuka hapa tulipofikia.
Kwa majina naitwa Salha Sumani Ali, natokea katika kundi la Muungano Artist, nikiwa kama ni mwanachama ambaye ni katibu msaidizi wa sanaa katika kipande cha wanawake wenzangu au wamama ambao ni wasichana. Kwa kweli tulikuwa tunaomba kila siku, tunatamani tufike mbali. Pia tunashukuru Mungu, wakubwa wetu leo wamefika hapa, wametupa elimu ya kutosheleza. Kwa kweli tunashukuru sana na tunaomba Mwenyezi Mungu hatujalie siku zote tuendelee kufika ambapo tunapopahitaji. Pia tunawashukuru sana sana viongozi wetu kwa elimu ambayo walitugaia leo, tunawashukuru kwa kweli.
Kwa majina naitwa Darini Mohamed Gumba, natokea mkoa wa Pwani Kibaha, nikiwa kama ni msanii wa kutoka kundi la Muungano Artist. Nipo najifunza sanaa na pia nawapenda sana marafiki zangu au mama wenzangu, dada wenzangu, tuje tujiunge na sanaa. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo naomba sana Tuwe pamoja, tuendelee na mazoezi. Na pia leo tulikuwa na wageni wetu wakubwa sana ambao wametupa elimu, tumezisikiza elimu na sisi tunataka tuwe na mwongozo kutoka kwao ili tufike mbali. Jamani, naombeni sana. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo karibuni tujiunge na wenzetu katika vikundi vya kuigiza.
Mimi naitwa Fatuma Idi Mfunga, kwa jina langu la usanii naitwa Bibi Tunduje. Ni kama mamao. Kwa hiyo wanangu mliko katika kundi hili, wasanii wenzangu, tushikamane, tusisikilize maneno ya nje, letu tuwe hili mmoja, isiwe tena mazoezi leo mmekuja, kesho mmegaili, leo limetokea hili. Natakiwa sisi wote tuwe kitu hiki kimoja, tuelewane, tushike sanaa, tuangalie sanaa sisi itatupeleka wapi. Wasanii wenzangu, hatuisi ya sanaa itatufanyia nini? Juhudi za kwetu tunazofanya sisi wasanii ndio tufanyisha sisi tupate mafanikio kutoka na unani wetu sisi, utendaji wetu wa kazi, utendaji wetu wa kazi tunaofanya sisi ndio tufanyisha sisi sanaa wapi tatupeleka. Kwa hiyo nawaomba wanasanii wenzangu, tushikamane, tuwe kitu kiki kimoja, tushirikiane ili tujue wapi tunakokwenda, ili tufate kile tunachokifuata.
Shaban Deke ni msanii kutoka katika kundi la Muungano. Tunashukuru sana leo viongozi wa wilaya kutembelea katika kikundi chetu hichi, wametupa elimu kubwa, tumeyachukua, tunataka kujifunza kwa elimu ambayo tugea kwa pamoja, lakini vile vile tunashukuru sana, maana kuna vitu vingi tulikuwa tuvifahamu kwa haraka, lakini leo wametufafanulia vizuri. Kwa hiyo tutaenda kuyatekeleza yote ambaye waliokuwa wamekuja nayo viongozi wetu.
Nini matarajio yenu baada ya hapa?
Matarajio yetu, kwa sababu tokea tunaanza kuanzisha hili kundi, matarajio yetu kwanza kila mmoja awe mkubwa. Kwa hiyo na kutokana na viongozi hizi walituletea hii elimu ya kujiunga na fomu za wilaya na kujiunga katika chama cha wasanii wilaya pale halmashauri, vile vile na kujiunga katika bodi la filamu, imradi kazi zetu zikaguliwe tuweze kuuza. Tunaona wasanii sasa kuna mafanikio mbele yapo. Cha muhimu sisi tu kujitahidi kufanya kazi ili tufikie malengo.
Mimi ni kiongozi wa TDFAA, ni mjumbe wa bodi Kibaha Mjini. Jina langu naitwa Neema Abdalla. Hapa tumekuja kuwatembelea kundi la hapa
Kundi
katika kundi la Muungano. Tumewasikiliza shida zao mbalimbali, lakini pia tuliwashauri kujiunga, kuchukua fomu kuwa wanachama wa Kibaha Mjini. Yes, wa Kibaha Mjini. Tumesikia changamoto zao nyingi tu, lakini tumetoa ushauri wa
wa usanii
tumetoa ushauri katika wasanii. Kuna changamoto nyingi, inabidi wawe wavumilivu. Kuna changamoto tumezisikia, wanahitaji kupata pesa, pia hata kampani ya kuweza
kuigiza.
kuigiza, kuweza kupata support ya kupata support ya kuigiza.